Langu ni Suleiman Yeri. Wazazi na wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza wamelalamikia hatua ya Wizara ya Elimu kufutilia mbali mpango uliokuwepo awali ambapo vifaa vyote vinavyohitajika kwa wanafunzi wanaojiunga shule vilikuwa vinapatikana shuleni. Wakizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Shimo la Tewa na ile ya wasichana ya Mama Ngina zilizoko kaunti ya Mombasa, wazazi hao wanasema kwamba wamekuwa wakihangaika kuvipata vifaa hivyo sambamba na orodha ya fomu ya usajili kutoka shule hizo. Hanajiri huku walimu wakuu wa shule hizo Mwanahamisi Omar ambaye ni wa Mama Ngina na Martin Mutiso wa Shimo la Tewa wakisema kwamba shughuli ya usajili wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza inaendelea vyema.
Is Mrs. Omar Mwanahamisi, Chief Principal, Mama Ngina Girls. We are admitting our Form 1s today. The process so far is very smooth, and we have so far admitted over 150 of them. We expect 250, between 250 and 300. Our comfortable enrollment would be 250. But if it goes up to 300, we will make do with the numbers as they are.
We used to procure everything. It was a one-stop gap. We used to give the parents everything that we had actually written on the admission letter. But this time around, because of the government directive, we decided we can't, of course, go against the directive. So we advised them to go out and bring everything on the material. So as teachers, we are just looking if they have been able to bring the items which have been written in the admission letter.
Natoka kaunti ya Mombasa. Nimeleta mwanangu hapa shuleni, ndio ana join form 1. Tunaona mambo si mazuri, ni mazuri, lakini kulingana na serikali vile ilikuwa imefanya, maisha imekuwa ngumu sana. Ndio tunang'ang'ana hivi kidogo tu, kidogo tu tung'ang'ane ili mtoto asome. Naona utofauti huo kidogo, naweza sema ilikuwa ni afadhali kununua huku huku, lakini kama wamesema tununue nje, basi afadhali nje pia.
Tukitoka katika fuo za Bahari Hindi tuelekee katika Ziwa Victoria.